Karibu Graphics TZ, chaneli ambayo inahusika na masuala ya graphics design. Hapa ningependa tuangalie kitu kimoja, jinsi ya kutengeneza tone la maji bila kwenda kule kudownload kufanyaje. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaandaa ya kwetu kama ya kwetu kwa muda mfupi na ikawa vizuri. Tukiingia hapa moja kwa moja katika Illustrator, tunaenda katika file, tunaenda katika new. Kija katika new tuta create 805 pixel, 805 pixel kwa 805 kwa 805 pixel. Tukishamaliza tutasema create, itakuwa tayari. Kisha kuwa tayari hapa, kitu tutakachokifanya, nitakuja nita lock stroke, nitafungua fill, nitakuja hapa nitachukua hiyo color ambayo nitakuwa nimeichagua. Kuja hapa nitachukua rectangle, nitachora katika area yangu, space yangu hii. Kisha chora hapo, ni control 2 kuilock ile, halafu nitakuja hapa nitachukua rangi nyeupe, hii hapa, umeona. Nitachora ellipse, nita shift, nita drag, kisha shift nika drag hapa kama ambavyo tunaweza tukaona, weka center. Nitakachokifanya, nitakuja katika hapa pen tool, nitakuja nitachukua anchor point tool, nita click hapa and then nita drag kidogo hivi namna hii. Tukimaliza hapa, nitakuja nitachukua line yangu hii line, nitakuja nitachora hapa, nitatafuta center ni wapi. Kama hapa ambavyo unaweza kuona mstari umechora hapo ndo center. Nita click hapo, nitashikilia shift, nita drag kushuka kwa chini. Nikishamaliza nachukua line yangu hii, nitakuja object, nitakuja path, nitakuja divide object below. Kwa hiyo hii nitakuwa nimeligawa hili umbo, hii nitafuta. Nikimaliza nitakuja hapa nitaicopy na kuipaste hapo. Kwa hiyo nita copy na kupaste. Nikishamaliza kupaste nita shift, nita drag kuelekea kulia. Nikidrag kuelekea kulia nitakuja hapa nitaigeuza, nitaitransform, alafu nitaisogeza hapo namna hiyo. Nikishamaliza nitazigroup zote, nitakuja hapa kwenye Pathfinder, nita click hapa kwenye unite, nitaziunganisha. Nikishamaliza kuziunganisha nitakuja kwenye direct selection, nita click, nitakuja nita click point zangu hizi hapa juu, nita shift, nita drag kwa kwenda juu kidogo hivi. Nikifika hapo nitaona hapo iko sawa. Nitaichukua hili umbo. Kuna rangi zangu hapa, nita create rangi mbili ambazo nitazitumia. Kwa hiyo nitachora hapa rectangle ya kwanza, nita control, nita alt, nita drag, nita click, nita drag. Hii ya kwanza nitaipa color code ambayo nitakuja hapa nitaipa color code 27 AA E 1. Nitasema okay. Nitakuja hii ya pili na yenyewe nitakuja nitaandika kodi hiyo. Unaona? Nitaandika kodi hiyo 00 A 79 D.
Nitasema hiyo. Hizo ndo color code zangu. Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja hili umbo, nitachukua hii eyedropper yangu nitaipa hiyo. Nikishamaliza kuipa hiyo, nitachukua pia hii nitalikopi na kulipaste. Nitakalo lipaste juu, nitakuja nitalipa hii rangi. Nishamaliza kulipa hii rangi, nitakuja kwenye opacity, nitapunguza opacity mpaka labda tufanye 50. Nitaipa 50. Maliza kuipa 50, nitakuja hapa kwenye line yangu, nitatafuta center ni wapi, ni hapa. Nitashikilia shift, nitadrag kwenda chini hivi. Nishamaliza kudrag kwa kwenda chini, nitachukua hii, umeona, nitaichukua hii, nitakuja kwenye object pathfinder, nitasema divide object below. Kwa hiyo nitakuwa nimepata hiyo, nimekata. Kwa hiyo nikishamaliza kuikata, nitachukua hizi za chini, kwa sababu nitakuwa nimekata na ya chini, nitaiunga. Alafu nitaichukua hii, nitakuja nitaiweka hapo katikati. Unaiweka center hapa, unahakikisha kwamba ikishafika center hapa ina snap yenyewe. Kishamaliza kusnap, nitaiclick, nitakuja kwenye pen tool, nitatafuta center ni wapi, alafu nita hold alt, nita drag kuelekea kulia kwangu namna hiyo. Nikishamaliza naweza kuona kwamba kuna effect imetokea, kwa maana ya kwamba tunaweza tukaongeza kidogo hapa. Ona kuna effect imetokea. Nikimaliza hapa, nitakuja kwenye pen tool hapa, nita click, nitaichukua pen tool, nita click hapa na hapa, nita drag. Kishamaliza kudrag, nitakuja nita alt, nitavunja hapa, alafu nitaipa fill, nitaikata hiyo. Kwa hiyo nikishamaliza kuikata, nitakuja hapa kwenye stroke, nitaipa rangi nyeupe au gray fulani hivi. Nikimaliza kuipa gray fulani hivi, nitakuza hii stroke. Kishamaliza kuikuza, nitakuja kwenye uniform. Hapa kwenye stroke, nitakuja kwenye uniform, nitaipa hiyo. Kishamaliza kuipa hiyo, nitarudi kwenye stroke yangu hapa, nitaipa round hiyo. Maliza kuipa round ya hii mpaka kufikia hapa, wengine inakuwa iko tayari kama ambavyo tunaweza tukaona tone tayari limeshakamilika. Lakini kwa mbunifu zaidi, tone linavyokuwa hivi hapa, ina maana tunaashumu kwamba linatoka juu linadondoka. Kwa hiyo kama linadondoka, ina maana linakuwa lina reflect kitu fulani. Kwa hiyo lazima tutengeneze kimvuli hapa chini kuonesha kwamba hapa kuna kimvuli fulani. Tunakitengenezaje? Unakuja hapa kwenye Eclipse, nitaiclick, nitakuja nitafunga hii stroke, nitafungua nyeupe, white fill. Nitakuja nitachora kimvuli changu, nitachora eclipse yangu hapo. Nitakuja kwenye gradient, nitahipa hiyo. Nikishamaliza hipa hii, nitasema radial gradient. Nikishamaliza nitakuja hapa nitaipindua. Hapa ilikuwa hivi, nitakuja hapa nitaipindua. Nikishamaliza kuipindua, nitakuja kwenye transparency hapa, nitaisema multiply. Umeona? Nikishasema multiply, nitakuja hapa nitaishusha mpaka kiasi hicho. Kwa nikishamaliza hapa, nitakuja hapa nita drag fulani hivi hapa, weka hapo fulani hivi ka gradient.
Kwa namna, lakini naiona haijakaa vizuri kwa iko hivi. Kwa nitakachocheza nacho hii mpaka lazima ucheze nayo mpaka uhakikishe inakaa vizuri. Lazima ucheze nayo uhakikishe inakaa vizuri. Hapa ni kwamba iko kwenye hichi kimvuli, taipa hiyo iko hapana, ipa hiyo, tasema radio, itaipindua namna hiyo. Itaipindua, nitaiweka hapa ya kama ambavyo tunaweza tukaona hapa. Nitai scale kuishusha kwa chini hivi, kwa sababu lazima hivi tu una test, unaangalia inakaaje. Nitaishusha kwa chini kidogo hivi. Shamaliza kuishusha kwa chini, nitakuja hii nitaz group, nitasema arrange bring front, alafu hii nitashusha ka opacity kidogo mpaka hapo, kwamba ambavyo tunaweza tukaona kwamba ina ambavyo ina reflect hapa. Naweza nikasema kwamba tuipe 50 hicho kimvuli. Mpaka kufikia hapa unaweza ukaona tone letu ambavyo limekaa. Asante kwa kunifuatilia kwa tutorial hii. Kama umeipenda usikose kusubscribe katika channel yetu, lakini pia like, comment na pia kushare kwa watu wengine ili tuweze kuendelea mbele. Karibu sana na wakati mwingine.